Nataka tutamke maneno ya vinywa vyetu ili aweze kutenda. Lakini tukiwa tumenyamaza, tunalalamika, tunasema hii itakuwaje, nani atanisaidia? Msaada wa mwanadamu una mwisho. Leo nitakusaidia, nitakushauri, nitafanyaje, lakini yupo Mungu ambaye anaenda kutenda kupitia maneno ya kinywa chetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe amini Mungu. Hata kwenye masomo yako umekuja kusoma, upo chuo, mwamini Mungu kwamba nimeanza siku ya leo, nimeanza mwaka wa kwanza, nina hakika nitatoboa katika masomo yangu, sitafeli mpaka nitamaliza miaka yangu mitatu, kama ni minne, kama ni saba, Mungu atakwenda kukuonekania. Leo hii anahitaji utamke neno la kinabii kwamba sitarudi nyuma, nitasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tusimame katika zamu zetu siku ya leo, tukamwambie Mungu mahitaji ya mioyo yetu, tukamwambie Mungu mahitaji ya maisha yetu. Kuna misukosuko mingi tunapitia, kuna mambo mengi tumegharikishwa. Leo hii tunaenda kuyafuta, tunatamkia mema ambayo Mungu ametukusudia yakaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi una changamoto gani, unatamani Mungu akupandishe cheo, mwambie tu Mungu. Mungu naye anasubiri neno kutoka katika kinywa chako kwamba mimi nitapandishwa cheo, nitaongezewa mshahara, sitabaki kama jinsi nilivyo. Maana mtoto anapokuwa, mama anatazamia kwamba mtoto atazaliwa, atakaa chini, atapiga hatua za kuanza kutembea, ataanza kukimbia, ataanza kuongea. Je, hata wewe katika kazi yako unatamani, upo ofisini, unatamani kuwa na mshahara wako mzuri au kazi, yani cheo chako kiweze kupandishwa, unatakiwa kutamka maneno ili uweze kupandishwa cheo. Usiweze kuridhika na hali ulio nayo. Mwambie Mungu, hii hali niliyo nayo sio ya kwangu, nataka nipandishwe juu, nataka niwe hai maisha yangu yote, niwe hai, nisirudi nyuma, nisiwe kama mfupa mkavu. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu wanaishi, tunaweza tukawa tuko hapa wote tuko hivi, lakini shetani anaweza akawa amekupa hali fulani ya kuridhika kwamba mimi niko vizuri, anakutia moyo kama hapa tunavyoona kwamba akaweka mishipa, akaweka nyama, akaweka na ngozi, lakini pumzi ya uhai ilikuwa haipo. Na wewe shetani anaweza akakulizisha na hali fulani kwamba hapa ulipofikia, Bwana we ni neema ya Mungu tu, mshukuru Mungu. Kumbe shetani ameondoa pumzi ya uhai katika kile kitu ulichonacho. Kitamkie pumzi ya uhai ili kiishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukitamkie pumzi ya uhai. Tunaweza tukawa tumeomba, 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 tumefikia hatua fulani tunasema hapa kweli kwa kweli tumepata neema ya Mungu. Kumbe shetani amepambana, amepambana, lakini anataka kushikilia kisiwe na uhai kile kitu. Anakulizisha tu na ile mishipa ulionayo na nyama ulionayo na ngozi ulionayo, lakini pumzi ya uhai ambayo inafanya udumu haipo ndani yako. Leo hii tunaenda kumwambia Mungu, tunataka pumzi ya uhai ndani yetu. Masomo yetu yawe na pumzi ya uhai ya Mungu ndani yetu. Uchumi wetu uwe na pumzi ya Mungu ndani yetu. Nikiwa kwenye biashara yangu, duka langu lisiwe la kawaida. Nikiwa kwenye saluni yangu, isiwe saluni ya kawaida, iwe na pumzi ya uhai ndani yake. Kuna mambo ambayo tunakuwa tunayafanya lakini tunalizika nayo, lakini hayana, yani bado hatujafikia vile viwango ambavyo Mungu ametukusudia. Lakini siku ya leo Mungu anataka tutamke pumzi ya uhai ndani yetu. Kama unaona vingine tu kabisa, unaona ndani yako kabisa kwamba hili kabisa lilishakufa, limepotea, amini ya kwamba Mungu anaenda kuweka mishipa, nyama na ngozi ndani yake na pumzi ya uhai. Tamka siku ya leo na kuambia mpaka Disemba kila mtu atasimama atashuhudia makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali mwaka uishe kwamba kila jambo uliokuwa umekusudia halijatendeka hata moja. Mwambie Mungu mpaka Disemba inaisha, naingia Januari, kuna mambo yameshakwisha kutendeka. Haleluya! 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 Mwamini Mungu tu. Mungu anataka Utamke kwa kinywa chako. Mungu anataka utamke kwa kinywa chako. Wewe usiangalie sijui litatendeka lini. Wewe amini tu, fanya kwa imani. Mungu anataka ufanye kwa viwango vya imani. Unapofanya kwa imani ndivyo Mungu atakavyokutendea. Vile utakavyofanya kwa bidii katika mambo yako ndivyo Mungu atakavyokutendea. Maana hapa kila mmoja na mahitaji yake. Kila mmoja anataka Mungu amtendee kwa kadiri anavyotamani. Kwa hiyo ili utendewe ni kujiachia wewe mwenyewe mbele za Mungu. Hakuna anayejua mambo ya sirini kwako. Ya sirini kwako unayo wewe mwenyewe. Haleluya. Leo hii tutakwenda kusimama tukamwambie Mungu, hakika Mungu wewe ni Mungu unayesema kweli, na ulivyosema hii mifupa ikaishi, ndivyo hivyo na sisi mambo yetu yakaishi, hivyo hivyo na ndoa zetu zikaishi, hivyo hivyo na watoto wetu wakaishi, hivyo hivyo na uzao wetu ukaongezeke mara 100 duniani hata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona dunia imejaa machafuko, una wasiwasi juu ya watoto wako, wewe mwambie Mungu, nataka watoto wangu wawe na mishipa na nyama na ngozi na pumzi ya uhai ndani yake. Watoto wangu hawataonewa na mambo ya dunia, kwa sababu kuna pumzi ya Mungu ipo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ya dunia asikuogopeshe, ya adui asikuogopeshe, kwa sababu aliyeko ndani yako ni mkuu, anakwenda kufanya zaidi na zaidi. Kama tunavyoona Elisha alimwambia tu yule mama neno moja, nenda ikajifungie wewe na watoto wako, kisha umimine haya mafuta, kaombe vyombo kwa majirani zako, katake vyombo. Akaenda akajifungia, akaanza kumimina yale mafuta, akaanza kumiminika. Ina maana alitamka neno la kinabii ndani yake, Mungu akaenda kufanya sawasawa na lile neno alilokuwa amelikusudia. Amen. Haleluya. Haleluya. Leo na wewe taka vyombo ndani ya moyo wako, ukamimine, ukamimine zaidi hata ya yule mama jinsi alivyokuwa anatamani ndani ya moyo wake. Mungu atakwenda kukufanyia zaidi. Haleluya. Haleluya. Kuwa na shauku, jimimine mbele za Mungu. Anataka kuachilia mafuta, anataka kuachilia pumzi ya uhai, anataka kukutendea mambo makubwa. Nashindwa kuelezea jinsi Mungu anavyotaka kukufanyia. Simama kwa miguu yako.